Wenzangu, samahani, nilikuwa naomba mnisikize kidogo. Nani mwenye nyimbo ya Nandy Kivuruge? Nilikuwa nahitaji.
Umeona yule dem? Alikuwa na mshikaji wake mmoja mtandaoni. Alikuwa anapenda sana kumposti status. Nishai kuonesha siku moja. Nilikuonesha bana. Baada ya wiki moja tu jamaa akamtema. Sasa ndio maana babaja pale mbele anataka nyimbo ya Nandy ili ampige vijembe.
We dada, mahusiano hayana hata wiki, tayari umeshamjaza kwenye kila aina ya mtandao wako wa kijamii, si Facebook, si Instagram, si WhatsApp. Kutwa kumbadilisha profile picture, kutwa mara tatu kumweka profile picture kama dozi ya mseto. Mara o nampenda sana huyu mtu, mara o nikifa nizikwe na picha yake. Status kibao kila kona. Muda huo mwenzio hana hata mpango wa kukuposti popote. Sana sana anaangalia tu vile unavyosumbuka kila mara kumposti. Utafikiri umeokota dhahabu eneo la makaburi. Ulikuwa na jina zuri mwenyewe ambalo wazazi wako walikupa kwamba wewe utaitwa Zuena Kibinda Nkoi, lakini toka umempata huyo, basi hata jina la baba yako la Kibinda Nkoi umelikana, na sasa unajiita eti Mrs. Ndula. Hali hiyo hajakuoa, na ndio kwanza wiki moja tu ya mahusiano umeanza na kumkana baba yako. Je, akikuoa si utakana ukoo wako mzima wewe? Haya, mwisho wa siku anakumwaga, unaanza kuja na vimashairi vyako vya ajabu ajabu, utafikiri mwimbaji Yondo Sister. Unaanza oh, mara sitishwi na wewe, kwanza kwenda zako. Hatujakataa, hatujakaa vizuri, unatupostia tena shairi jingine. Huna thamani yoyote, mtu mwenyewe unapua kama kwapa la shetani. Sasa tunabaki tunajiuliza tu, huyu mtu siku hizi ana mpango wa kufungua bendi ya taarabu au anataka kusajiliwa kwenye shirika la wanafiki duniani? Linakukaa moyoni we, mwisho linazidi kukuchoma zaidi. Uvumilivu unakushinda, unaanza kutusumbua. Jamani, wenye wimbo wa Nandy Kivuruge na uomba. Ndugu yangu, mbona wakati unakula raha naye ulikuwa utushirikishi? Leo imekuwaje kwenye kuomba nyimbo na vijembe unatushirikisha? Kamwe usije ukajifanya fundi wa mapenzi ya mtandao wakati unajua kabisa hata ndoa naye haujafunga. Ni aheri uwe na uhakika kwamba sasa ameshakuwa kuku wako mwenyewe na yuko nyumbani kuliko kukurupuka na penzi la wiki moja mtandaoni na maneno kibao, utafikiri mwandishi wa maneno ya kwenye kanga. Wakikubwaga nenda kalie huko huko mlikokutana, sio kuja kutuletea vijembe humu. Wengine maisha yalishatuvuruga. Oh, tutakutemea mate bure. Hebu ondoka bwana. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah the Don, the Don.
Mapenzi Mubashara.